قد اشتاق الفؤاد متى يهل هلال ذي الحجة، بإسعاد الفؤاد أتى.
Bismillah walhamdulillah. Ndugu wa Kiislamu, bado tungali chini ya darsa letu ambalo likizungumzia umuhimu na ubora wa masiku haya 10 ya ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Tukiwa katika dalili za Qur'ani nyingi kadhalika na za ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi almufassirina, baadhi ya wanawazuoni wanaofasiri Qur'ani wanatueleza miongoni mwa haya yafuatayo wakisema kwamba wa min fadailuha annaha al-ayyamu allati, na miongoni mwa fadhila na ubora wa masiku haya ni miongoni mwa yale masiku ambayo akmala biha Musa alayhi salam, ni siku ambayo Musa alayhi salam ameweza kukamilishiwa miadi au sheria yake, zama zake ilipata kukamilika alipoitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo wana wazuoni wa tafsiri ya Qur'ani pindi ambapo walivyofasiri baadhi ya wana wazuoni wakafasiri aya hii katika Suratul A'raf aya ya 142, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa wa'adna Musa 30 layla, pindi ambapo Musa alayhi salatu wassalam alipopewa miadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulama wakafasiri ya kwamba wa wa'adna Musa al-ityanu ila al-jabal, ni pale ambapo Mwenyezi Mungu alipomuita kunako mlima na kumpa sheria kadhalika na kuweza kuikamilisha. Wanasema wanazuoni 30 laila ilikuwa ni ndani ya masiku 30. Wakafasiri masiku hayo 30 wakasema ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, mwezi wa 11. Allah akaendelea kusema wa atmamnaha bi'ashri, kisha Mwenyezi Mungu akazikamilisha siku zingine 10 alizoziongeza katika zile 30, zikawa zimekamilika siku 40, Musa huku akiongea na Mola wake. Huku wanaozuoni wakafasiri wakasema wa atmamnaha bi'ashri, hizo siku 10 alizoongezwa ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ambao ni mwezi mtukufu huyu wa 12 wa Kiislamu. Hapo wanawazuoni wakasema ya kwamba ilikamilika sheria zama zake Musa katika masiku 10 haya ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kadhalika tufahamu na tujue ya kwamba hata sheria katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama imepata kukamilika ndani ya mwezi huyu wa Dhulhijja aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, na ndipo masiku ambayo aya hii ilipata kuteremka. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akisema Allah subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku hii ya leo tumeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na tukaweza kuzikamilisha neema zetu juu yenu, wa raditu lakumul islam dina, na tukaweza kuuridhia huyu Uislamu kwamba ndiyo dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab anatueleza ya kwamba moja miongoni mwa Yahudi alikuwa akija kwa Umar akimwambia kwamba lau kama sisi tungelikuwa na aya mfano wa hiyo aya katika kitabu chenu, basi ingelikuwa wakati ilipoteremka kila unapofikia tungelikuwa tunasherehekea na tunafurahi vikali kwa kuonyesha dini yetu kwamba ni tukufu na dini yetu imetajwa na kuridhiwa na Mola Mlezi. Ndugu wa Kiislamu, hizi ndizo zile siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anasema katika kitabu chake, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumati, na lizidishwe kutajwa jina la Mwenyezi Mungu ndani ya masiku haya tukufu na bora katika uhai wa mwanadamu. Akasema Abdullah ibn Abbas, kadhalika Ibn Kathir, yani ayyamul ashri ni katika haya masiku kumi, ni katika haya masiku kumi bora ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kuhusu kulitaja jina la Mwenyezi Mungu, kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu na kutenda kheri nyingi katika masiku haya kumi. Anasema katika hadithi aliyopokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin a'zam 'inda Allah subhanahu, hakuna masiku bora ambayo ni matukufu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilayhi al-amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashri, wala matendo ya mwanadamu hupendwa zaidi na Mola wake kama vile matendo anayoyatenda katika masiku haya kumi ya mwanzo wa Dhulhijja. Mtume akasema, faakthiru, na kuhusieni umati wangu, zidisheni fihinna, ndani ya masiku hayo kumi, minatahalili, kuweza kusema la ilaha illa Allah, watakbir, kadhalika na kusema Allahu akbaru, watahmid, na kuweza kumuhimidi Mwenyezi Mungu, kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kuzidisha ndani ya masiku hayo kumi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa masahaba wakipita mpaka mabarabarani wakenda wanahimizana suala zima hili la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Allah analipenda ndani ya masiku haya na ameliridhia ukweli wa kuliridhia. Tukomea hapa ndugu yangu wa Kiislamu, na tuendelee kunako awamu ya pili ya darasa letu ambalo linazungumzia fadhila na ubora wa masiku kumi haya ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Fatilia kunako channel yetu Qudra Abduli chini ya udhamini Production Abu Munira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.